Katika maisha kila mtu ana misingi yake ambayo amejiwekea. Kila mtu amelelewa katika tabia za tofauti tofauti, kwa sababu kama ambavyo unafahamu tunaishi kijamaa, tunakutana sehemu moja, kila mtu anakuwa na tabia zake na weakness zake, na ni ngumu sana kuweza kumbadilisha mtu ambaye amelelewa katika familia yake katika maisha tofauti, utake awe sawa na wewe au awe sawa na fulani. Na ndio maana vinapotokea vitu kama hivi unakuta mtu anakuambia ah, fulani ndo amelelewa hivyo, ah, fulani ndo yuko hivi. Kwa hiyo huwa inakuwa ngumu sana kuweza kutaka mtu afanye kile kitu ambacho wewe unakihitaji, kuweza kutaka mtu akawe na tabia zile ambazo unazihitaji. Kuna kitu kimoja ambacho jana alikizungumza Esma Platnumz kipindi anafanya interview, alipoulizwa swali kwamba tofauti ya wifi yake aliyenaye sasa ambaye ni Tanasha Donna na mawifi zake waliopita huko nyuma, yeye aliweza kutoa sababu zake, ingawa kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuziona zile sababu ni kama vile za mtu fulani Mswahili, mtu fulani ambaye yani ni snitch, yani tunamuitaga Yuda. Esma unajua ni toga Yuda, kwamba anazungumza vile ni kwa sababu sasa hivi yupo na Tanasha, lakini hata alipokuwa na Zari maybe alimzungumzia Wema hivyo. Jana alipoulizwa alisema cha kwanza Tanasha ni mtu fulani ambaye anajielewa, alafu akasema Tanasha si Mswahili, ni mtu fulani ambaye ana uzungu wa roho mpaka uzungu wa tabia. Yani anasema kwamba unajua Tanasha ni chotara, eh? Sasa ule uchotara wake umemfanya yani amekuwa mpaka yani hata roho yake imekuwa kizungu, si mtu fulani ambaye anajiposti posti kila siku, si mtu fulani wa drama. Kauli ambayo aliiongea Esma akasema kwamba unajua Tanasha si mtu fulani wa drama, yani ana zile drama ambazo kwa watu wengine unakuta vitu kama hizo, huyu anafanya hichi anafanya hichi, lakini kwa Tanasha imekuwa tofauti sana. Na akaenda mbali zaidi akasema kwamba si mwanamke ambaye anataka kila alichonacho na fulani ajue kwamba anacho. Sasa baada ya Esma kusema ile kauli, watu wengi sana katika mitandao walitukana wakasema, Esma acha uyuda, unajua wewe unafanya hivyo kwa sababu sasa hivi mpo na Tanasha katika maisha yenu, siku Tanasha akiondoka hata hayo unayosema hutoyasema tena. Sasa watu wengine wakawa wanasema unajua Tanasha naye anajishaua tu, ila Tanasha ameweza kuwa prove watu wrong baada ya kuweza kumjibu shabiki ambaye aliweza kumtukana, shabiki ambaye aliweza kumdhihaki, kumuongelea neno baya ambalo hata ungekuwa ni wewe usingefurahi kuambiwa vile, lakini Tanasha aliweza kulipokea na kuweza kulikabili na kumjibu shabiki kwa matamshi mazuri sana, ambapo kama yule shabiki atakuwa labda ni mtu fulani ambaye anauelewa, basi ataweza kuelewa kwamba yule mtu basi si mtu wa drama, si mtu ambaye labda nilistahili kumwambia vile. Tanasha alikuwa Insta live, alipokuwa Insta live, alivyokuwa Insta live aka kama vile anachat na mashabiki, anapiga story na mashabiki. So unajua unapokuwa Insta live watu wanadropisha pale comment zao, zinapita pale, unakuwa unazisoma, labda unaweza ukamwambia kwamba mtu akakwambia umependeza, ukamwambia thank you, mwingine akakwambia wewe mzuri, ukamwambia thank you, mwingine akakwambia chochote ambacho anajisikia. Sasa kuna shabiki ambaye aliweza kumwambia Tanasha kwamba una sura mbaya, unajua kwamba una sura mbaya. Najua hata kama ungekuwa ni mtu anakuambia vile huwezi kujisikia vizuri, lakini watu wengine walitarajia labda Tanasha anaweza kajibu jibu fulani la kiwaki, ila alichokijibu kwamba akamtaja yule mtu jina akasema nina sura mbaya, asante, ni kweli sura yangu mbaya, asante sana. Umeelewa hilo jibu ambalo amelitoa kwamba nina sura mbaya, asante sana, nashukuru, ni kweli sura yangu mbaya, asante sana. Yani ni tofauti na ambavyo labda angekuwa mtu mwingine, kwa mujibu wa mashabiki ambao wanasema na kuweza kumtetea Tanasha, wakasema kwamba hata ile kauli ya Esma hakukosea kusema vile. Umeelewa eh? Kwamba angekuwa shoga yetu. Kuna watu kama wamemwataki Zari wakasema kwamba kwanza angemkariri yule mtu, akaenda akamlima block, alafu akarekodi video anachamba huko au anaongea tu lolote lile, sura yangu mbaya sijui nini. Wengine wanasema kwamba angeenda liko paka na makeup. Sasa kwa Tanasha imekuwa ni tofauti na kuweza kutoa jibu kama lile. Unajua kila binadamu amelelewa katika malezi yake, unaelewa eh? Kila binadamu amelelewa katika malezi yake. Huwezi kumfanya mtu akipende kile ambacho unakipenda wewe, na huwezi kupendwa na kila mtu kwa sababu hujawa pesa. Pesa ndio inapendwa na kila mtu, si ndio? So baada ya Tanasha kuambiwa vile, yeye alishukuru tu na kusema kwamba asante, nashukuru, nina sura mbaya, nashukuru sana. Tofauti na mtu mwingine ambaye kwa mujibu wa mashabiki wanasema kwamba angefunguka huyo. Kiukweli unajua ni ngumu. Hata wewe imagine kwamba tu mtu amekwambia vile, utamporomoshia hata matusi mapya ambayo hatujawahi kuyasikia, lakini yeye alijibu vile. Sijui amemkuta katika mudi gani, lakini inaweza kuwa labda amemkuta katika mudi fulani hivi ambapo alikuwa na furaha. Alafu unajua ndo mtoto anaenda kuzaliwa kesho, kwa hiyo saa nyingine inabidi ukiwa mtoto uepushe na mambo ya watu wazima. Wanasema kujibizana jibizana, kuchambana ni kwa Waswahili na kwa watu wazima. Kwa hiyo ameona bora ni kama aepushe hivi.
Okay. Zuu Mkushi, una sura mbaya. Asante sana, nashukuru. Hii sura yangu mbaya. Thank you very much. Thank you. Okay. Zuu Mkushi, una sura mbaya. Asante sana, nashukuru. Hii sura yangu mbaya. Thank you very much. Thank you.
Umeona namna ambavyo Tanasha amemjibu shabiki kwamba Asante na sura mbaya, asante nashukuru. Na kama ambavyo umeona kwenye video alivyokuwa akijibu, kwa upande wako unaweza kuwa na comment gani kulingana na hilo ambalo amelisema Tanasha, amelijibu? Unadhani ni kweli amefundwa katika maadili hayo au ni mudi tu kwa sababu ni mtoto anaenda kuzaliwa kesho, basi ameona ni bora akae katika mudi ya aina hiyo aweze kumjibu hivyo? Dropisha comment yako. Lakini muda huu Tanasha anafanya haya, upande wa pili pia kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea na mambo yamezidi kuwa mazito hatari. Esma huyu huyu jana alipokuwa akijibu lile swali la kusema kwamba Tanasha yuko tofauti sana na mawifi zake ambao wamepita, ni kama vile alimpiga dongo Zari na kusema kwamba ni mtu ambaye anajielewa Tanasha, haposti posti vitu. Akasema zamani ulikuwa ukipiga picha upo katika nyumba ya Nasibu, kipindi Nasibu anakaa Madale, kila mtu anakuambia umepiga picha katika nyumba ya Nasibu. Mtu ambaye alikuwa akifanya yote haya anatokea alikuwa ni Zari, kwamba anaweza akajirekodi video, anarekodi nyumba nzima, chumba kizima hadi chooni utapajua, alafu anaposti. So ukija kupiga picha wewe kama ni dada, kama ni mama, unaambiwa upo kwa Nasibu au upo kwako. Kwa hiyo kwa Tanasha imekuwa tofauti sana. Kwa mujibu wa Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond, akasema kwamba anaweza akaja akawepo kwake pale Mbezi, hata asijiselfishe, na hata kama akijiselfisha huwezi kuona chumba kizima. Akasema kwamba nyumba ni yako, kwa nini watu wengine wakaione wakati nyumba ni yako mwanamke, mpaka ukaione watu mitandaoni? Sasa ni kama vile Zari ameona huyu ananizingua huyu. Zari kama vile amemjibu kwa vitendo. Sasa alichokifanya amerekodi video clip, alafu anashuti nyumba nzima, utaona makorido, utaona wapi, utaona wapi, alafu akapost katika Insta story yake. Baadhi ya watu wakasema kwamba unajua Zari ni mtu fulani ambaye hawezi kunyamaza, hawezi kukaa kimya. Kwa watu ambao walikuwa wanasema vile, sijui ni kwamba alikuwa ameamua tu naye kujipostia katika Insta story yake, watu wameamua kama vile kumbebesha mzigo wa dhambi kulingana na kile kitu ambacho amekisema Esma na kusema kwamba amejibu hapo. Mimi jamani, nakuwa kama vile niko njia panda. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, Zari ni mtu ambaye amezoea kufanya hizo mambo, kwani mara ya kwanza kuona nyumba ya Zari alivyosema kwamba amehamishwa na King Bae kutoka pale kwa Diamond Platnumz, amehamia kwenye nyumba nyingine kule kule Afrika Kusini, si alitushutia nyumba nzima tukaiona? Kwa hiyo sio kitu kigeni kwa Zari kuona vitu kama hivi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wao wanasema kwamba ameamua kumjibu Esma na kumuona Yuda tu mshamba mwingine asiyejielewa, ila sijui tu inakuaje, lakini sijui, sielewi hii vita itakuja kuisha lini. Ni vita fulani ambayo ni kali aisee, yani sijui tu, labda Zari aje aolewe na mwanaume mwingine, labda hii vita itakuja kuisha, au sasa anafanya mambo yake na mwanaume mwingine. Na Suna alituambia Mandela Day ataenda kufunga ndoa, so sisi tunaisubiri hiyo ndoa ya Mandela Day, lakini story ambayo nilikuwa nimekuletea ni hizo kwa upande wa Tanasha, lakini kwa upande wa Zari kuweza kumjibu wifi yake Esma Platnumz kulingana na lile dongo ambalo alipigwa jana kwamba angekuwa ni yeye tungekuwa tumeshajua hadi korido hadi choo ambacho anakitumia Diamond katika ile nyumba yake mpya ya Mbezi. Lakini kwa Tanasha imekuwa ni tofauti sana, ni mtu ambaye hafanyi vitu kama hizo na aposti posti sana nyumba, labda aposti akiwa yuko swimming anaogelea pale, basi ndio mambo kama haya yanatokea. Lakini kwa upande wa Tanasha ni kama vile ameweza kumjibu shabiki jibu ambalo watu wengi sana wameweza kulifurahia. So kwa upande wako unaweza kudropisha comment yako katika hivi ambavyo vinaendelea, alafu mimi nitapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Bye bye.
Speaking of the long weekend, I just remembered I do have an invite somewhere in Cape Town for a birthday, so I might as well get down, get wild with the girls. But not that kind of wild, baby, okay? But you know, wild with the girls. So Cape Town.
Nilipojua kwamba na share birthday na mkwe wangu Mama Dangote, I was very excited. Kwa hivyo nimefurahi sana.
Sasa ndo nimegundua kwa nini mimi na Tanasha tunapendana.
707 itakuwa birthday kubwa sana, itakuwa tofauti kwangu kwa sababu ni mara ya kwanza kuifanya hapa Tanzania. Nilipojua kwamba na share birthday na mkwe wangu Mama Dangote, I was very excited. Kwa hivyo nimefurahi sana.
Sasa ndo nimegundua kwa nini mimi na Tanasha tunapendana.
707 itakuwa birthday kubwa sana, itakuwa tofauti kwangu kwa sababu ni mara ya kwanza kuifanya hapa Tanzania.
Sipatii picha tarehe 7 mwezi wa 7 Mlimani City, sijui itakuwaje.
Nahisi kwamba itakuwa kitu nzuri na kitu kubwa na kitu unique sana, kitu unique ambayo watu hapa Dar es Salaam bado hawajaona.
707 jiji zima litamia pale Mlimani City.
707, The Great Gatsby. See you there.
Speaking of the long weekend, I just remembered I do have an invite somewhere in Cape Town for a birthday, so I might as well get down, get wild with the girls. But not that kind of wild, baby, okay? But you know, wild with the girls. So Cape Town.
Itakuwa birthday kubwa sana, itakuwa tofauti kwangu kwa sababu ni mara ya kwanza kuifanya hapa Tanzania.
Sipatii picha tarehe 7 mwezi wa 7 Mlimani City, sijui itakuwaje.
Nahisi kwamba itakuwa kitu nzuri na kitu kubwa na kitu unique sana, kitu unique ambayo watu hapa Dar es Salaam bado hawajaona.
707 jiji zima litamia pale Mlimani City.
707 The Great Gatsby. See you there.
Speaking of the long weekend, I just remembered I do have an invite somewhere in Cape Town for a birthday, so I might as well get down, get wild with the girls, but not that kind of wild, baby, okay? But you know, wild with the girls. So Cape Town.